Yani mi napenda nyimbo nzuri, sina permanent yani songs kwamba mi napenda labda si taarabu si bongo flava, hapana. Mimi kwangu mziki unachukua nafasi kubwa sana ya burudani yangu katika maisha na sehemu kubwa maisha yangu. Kwa hiyo mi sina choice maalum, really sina. Naweza nikawa napenda nyimbo, yani mimi unajua mimi ni unajua sisi tumesoma madrasa eh? Kule madrasa mnaimba zile kaswida, you know? Ukishakuwa mtu wa kaswida zile tunasema watu wa aswat, unakuwa mtu wa feelings za mziki. Yani mi I know music through madrasa, na kule unakuwa trained. Kwa hiyo mimi mtu akiimba kitu kizuri namsikia. Sasa mtu wa aina hiyo hawezi kuwa na choice ya aina moja ya mziki hata siku moja. Mi nasikiliza country music, nasikiliza blues, nasikiliza rock and roll, nasikiliza hip hop, nasikiliza reggae. Kwa hiyo sina choice. Mi nachopenda music nzuri. Nasikiliza nyimbo za Kiarabu sana. Najua vitu vingi kuhusu nyimbo za Kiarabu, najua waimbaji wakubwa wa nyimbo za Kihindi ambao wengi hawajui. Kwa hiyo mimi sina choice kwenye nyimbo, ila sasa hivi lazima niseme nampenda mtu aliyenivutia, mi nampenda Darasa, na ndo choice ya nchi.
Iwe kionjo chake kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo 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 tu, yaani wewe kidogo tu.
Ah, shekhe, unajua mambo haya ya kuimba eh? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja
Eh,
labda ni surprise watazamaji wako kwamba wajue tuna fani tofauti.
eh.
Mi nampenda kwa sasa hivi Darasa iko kwenye chati, lakini mwanamuziki ninayempenda kabisa kabisa, watu wote watakuwa surprise, anaitwa Rukia Ramadhani, anaimba taarabu. Unaona nilivyo sasa, sio popular sana kwa watu wa kawaida, lakini sisi kwa watu wa fani hizi ni mtu hatari sana. Anaimba nyimbo za taarabu za asili. Ndio taarabu, ache za kina Mzee Yusuf na Khadija Kopa, ziko zile za asili za kina Hadija Mashauzi, nani Isha Mashauzi, ache zile za zamani. Sasa huyo ndo mwimbaji mkubwa sana wa Zanzibar, anaitwa Rukia Ramadhani. Labda kionjo cha nyimbo yake kubwa ni inaitwa, naipenda, inaitwa Andikalo Mola. Wakati nasoma madrasa na kuwa nasomesha, maana mimi nimesomesha ndio madrasa eh? Kwa naipenda sana. Andikalo Mola alifutiki, atakalo Mola alikadiriki, waja wakisema si ya kushiriki. Basi tosha.
Safi sana, safi.
Ambayo sidhani kama kwako itakuwa hiyo, nadhani itawapa surprise watu.
Yeah, itakuwa kweli.
Watu wengi wajua nitataka kuzungumza habari za Darasa. Najua nimeiona hiyo, inaweza ikaniletea tabu kwa rafiki zangu wengine, kina Mwana FA, sio kina Diamond. Unajua watu wetu wana jealous, bora nitoke kabisa. Nje huko napenda Manchester United, ndani napenda Simba. Manchester nimeanza kuishabikia miaka mingi sana, nikiwa toka mdogo, na lakini lazima nikiri kwamba ushabiki wangu ulikuja hasa wakati 90, 91 alipoingia Eric Cantona 91 ile 92. Wakati tulikuwa na wachezaji wazuri sana Manchester, na ile class of 92 ya kina David Beckham, Nicky Butt, Paul Scholes, Ryan Giggs, Phil Neville, Gary Neville. Kwa hiyo pale ndipo tulipoanza wengi kushabikia Manchester. Ingawa mimi nilianza ili kupenda picha za mchezaji mmoja anaitwa Brian Robson kwenye magazeti yale ya short akiwa Manchester United. Zamani wanaletewa wale na mzee, unaona wanavaa sharp hapa. Basi mshabiki mkubwa wa Manchester United, na nikatokea kuwa mfuasi wa David Beckham. Mfuasi, unajua maana mfuasi? Mfuasi mkubwa wa David Beckham. Kwa hiyo na kwa nyumbani Simba, na kwa timu ya taifa Brazil, ingawa iliwahi kunikera miaka ile iliyopigwa 7, lakini bado mimi ni Brazil ikicheza na nchi nyingine kando ya Tanzania, mimi ni mshabiki, nitashabikia Brazil, nitashabikia Brazil. Na kwa mchezaji ninayempenda hapa nyumbani, mimi kama kiongozi Nitakuwa sitendi haki nikimsema. Right? Mimi ni kiongozi wa club. Sasa nikishasema inaweza ukatengeneza enmity unnecessary kwa wachezaji wako. Of course ni mchezaji wa Simba, nampenda sana. I like him, lakini kwa leo nafasi ya kulijibu, nitakapokuwa siku moja isipo Simba nitasema kuna mchezaji fulani nilikuwa nampenda sana, lakini kama kiongozi siwezi kumtaja. Labda niseme mchezaji ambaye hachezi Simba ambaye ananivutia sana na ningetamani siku moja aje kufanya kazi Simba ni Haruna Niyonzima. Napenda ana footwork fulani hivi, ana touch class yake. Yaani kama angepata timu yenye rhythm kama ya Simba yenye kucheza entertainment football angeenjoy sana. Angeenjoy mno. Unajua yeye ni entertainer, lakini klabu wanaochezea football philosophy yao sio entertainment. Eh? Kwa hiyo unaona anakosa, yani yuko kwenye klabu ambayo kiukweli naweza kusema, sitaki kusema sio sahihi sababu ni kukosea heshima klabu ya Yanga, lakini kila Mtanzania anajua, hata mshabiki wa mpira yoyote anajua kwamba style ya Haruna angekuwa Simba, sababu sisi ni stylish football, tunapenda wachezaji wa quality ile, kwa hiyo angefit zaidi ha? Na kwa nje Cristiano Ronaldo katika kizazi cha sasa ni mwamba. Messi ni mchezaji mzuri sana mwenye kipaji kikubwa kuliko mchezaji yote duniani, lakini mchezaji bora kabisa duniani kwa sasa ni Cristiano Ronaldo. No mara kwamba FIFA wamemtangaza kwa Ballon d'Or iliyoisha, lakini yeye ni mchezaji bora kwa vigezo vyote. Unajua Ronaldo sio gifted kama Messi, sio gifted kama Messi, lakini ametufundisha dunia na wachezaji wenzie kwamba unaweza wewe ukawa gifted lakini ukashindwa. Messi ameweza kumaintain gifted alafu ni bora, lakini unaweza ukawa na kipaji cha kawaida lakini ukakinyanyua mpaka kikawa kwenye top kabisa. Leo Ronaldo ndio mwanadamu anaifunga juu kwa maana ya kichwa, anafunga kwa kulia, anafunga kwa kushoto, anafunga ndani ya box, anafunga nje ya box. Hakuna mchezaji huyo duniani right now, hakuna. Pamoja na ubora wote wa Messi, utahesabu magoli yake aliyofunga kwa kulia ni labda chini ya 2% ya magoli yote. Utahesabu magoli aliyofunga kwa kichwa labda ni 1%. Lakini Ronaldo anafunga kushoto, kulia, kwa miguu yote, anafunga nje na ndani, anafunga juu, alafu ana nguvu, akiamua kupita anapita. Jamaa yuko fantastic. Alafu kingine ni mchezaji ambaye ana mvuto. Unajua mcheza mpira huwezi kuwa kama mkulima hivi. Ha? Mcheza mpira unajua lazima uwe una style fulani. Mcheza mpira umekaa kama mkulima. Tena mkulima yenyewe Haji Manara kule Salau Mwidu kule, wa faida gani? Kule mcheza mpira lazima uwe na style, unapendeza kidogo, unavaa vizuri, unanukia, unakwenda kwenye matukio ya kijamii, unashiriki katika, unajua vitu fulani vinakufanya uongeze ile mvuto wako. Yuko very charismatic jamaa. Kwa hiyo na mimi napenda watu wa aina ile. Najua mimi sio kama mimi mwenyewe napenda kuishi maisha ambayo yanakufanya katika jamii. Yaani unajua unapokuwa celebrity lazima ufanane na ile neno celebration. Sijui haiwezekani wewe ukawa celebrity, mchezaji mkubwa, jina kubwa, lakini wewe bwana vipi, uvae vizuri, upendezi nini, huna style yoyote, haiwezekani. Sasa unajua nao vinaongeza value. Mimi sidhani kama iko kampuni ambayo itakataa kufanya biashara na Ronaldo ya tangazo. Ronaldo na Messi ukiweka hapa mbingu na ardhi. No mara huyu anaweza kawa anacheza vizuri kuliko huyu. Sasa hiyo kwangu ingawa si sababu ya msingi sana, lakini sababu ya msingi kama nilivyosema ni ile ya uwezo wake uwanjani, lakini nayo hii imemuongezea thamani Ronaldo.